Ndugu Katibu Mkuu na ndugu Charles pamoja na washirika wenzetu wote mliohudhuria, kama ambavyo tulianza kuzungumzia suala zima la mradi wetu huu wa udhibiti wa wadudu waharibifu, na tulishaeleza tumekuja leo kupokea vifaa hivi kwa ajili ya mradi wetu huu. Kiujumla tumeshapokea na tuwashukuru sana wenzetu wa FAO.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuvipokea.
Tumepokea kwa furaha sana.
Nashukuru sana.
Kwa udhati wa nafsi yangu nimefurahi kwa sababu kama ambavyo nimeeleza, mradi huu au vifaa hivi vitakwenda kutusaidia sasa kutekeleza majukumu yetu mbalimbali ya mradi, lakini msituzuie na mara nyingine ikitokea pia kutumika kwa jambo jingine, manake dharura zinatokea ukatumika, lakini specific tutakwenda kutumia kwa mradi wetu huu kufanya tathmini, kufanya tafiti na ufuatiliaji wa shughuli zetu mbalimbali zinazohusiana naye. Kwa hiyo nawashukuruni sana na tuendelee kushirikiana na sisi kama wizara, pamoja na furaha kubwa tulionayo, lakini tuendelea kushirikiana nanyi kwenye jambo hili na mambo mengine yoyote. Msichoke kushirikiana na wizara. Likitokea lolote, sisi tuko tayari kwa ajili ya mashirikiano.
Nina furaha kwa niaba ya FAO kushiriki katika tukio hili la makabidhiano rasmi ya magari na pikipiki za kufuatilia kwa ajili ya kusaidia kitengo cha ulinzi wa mimea katika kuimarisha mifumo ya afya ya mimea, ikiwa ni pamoja na utambuzi wa mapema wa wadudu waharibifu na tahadhari za mapema hapa Zanzibar. Vifaa hivi vitakavyokabidhiwa leo vimenunuliwa chini ya mradi unaojulikana kama STREPIT unaotekelezwa kwa ushirikiano wa wizara yako Mheshimiwa Waziri na Wizara ya Kilimo kwa upande wa Tanzania Bara kwa ufadhili mkubwa wa European Union. Utekelezaji wa mradi wa STREPIT Zanzibar una umuhimu mkubwa katika kuimarisha mifumo ya afya ya mimea, kuongeza usalama wa chakula na kukuza biashara ya mazao ya kilimo kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Nilikuwa tunaongea juzi na mkuu wa TPHP anasema kwamba kama mambo yote, mifumo yote itakamilika na maabara zote zitakamilika, inaweza Tanzania tukaongoza kwa kuwa na mfumo bora Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mradi huu umewezesha kuimarisha uwezo wa taasisi husika kupitia uwekezaji katika miundombinu kama nilivyosema, maabara na miundombinu mingine, vifaa na ujuzi wa wataalamu, hivyo kuweka msingi thabiti wa kudhibiti wa magonjwa na wadudu waharibifu wa mimea na kuimarisha ushindani wa mazao ya Tanzania katika masoko ya kikanda na ya kimataifa. Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kuwa kuna haja ya kuendelea kuwekeza katika kuimarisha uratibu kati ya taasisi zinazohusika na kuhakikisha uendelevu wa matokeo yatakayopatikana ili kufikia malengo yaliyokusudiwa ya kulinda uzalishaji wa wakulima, kuongeza kipato na kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya sekta ya kilimo hapa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, ninavyohitimisha hotuba hii fupi, ni vyema tukumbuke kuwa mafanikio tuliyoyapata kupitia mradi wa STREPIT sio mwisho wa safari, bali ni mwanzo wa wajibu mkubwa zaidi.
Lakini wana historia ndefu katika sekta ya kilimo cha Zanzibar, kwa sababu hata miundombinu ya mwanzo, Mheshimiwa, ya umwagiliaji ya Zanzibar basi ilijengwa hapa kwa msaada wa FAO kwenye miaka ya 80 nakumbuka. Kwa hiyo tumeendelea nao kama wadau muhimu, lakini pia kama tumechota uzoefu, busara, resource kutoka kwao kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo leo kwa mara nyingine tena tuna kupitia mradi huo wa ufuatiliaji kwenye sekta hii ya udhibiti wa maradhi na wadudu ya mimea, tunakabidhiwa vifaa vya usafiri kupitia mradi huu, lakini na wapongeza kwa uamuzi huo kwa sababu tayari wanaendelea kutusaidia Kwenye ukarabati wa miundombinu kwenye kupitia mradi huu Unguja na Pemba, kwa maana ya hapo Mwanakwerekwe na Machomane pale Pemba, kuna kazi kubwa inaendelea ya ukarabati wa majengo hivi sasa. Ukipita unaweza ukaona hali tofauti na ilivyokuwa.